Eyo mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tulivu kabisa pendwa, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kukuhabarisha habari tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunakutana nazo huko, na sisi tunakusogezea ili ukapate kuzipata, ukapate kuburudika, kuenjoy na kutulia hapo ulipo. Na kufuatia ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao hauhitaji bughudha, ni mwezi ambao unahitaji utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo Fety Media inakuletea habari sebuleni kwako. So kitu cha msingi tu ni kusubscribe na kuturn on notification ili kusogezewa habari hizo nyumbani kwako kirahisi kabisa. Kitu kingine tu kushare links kwa mashikaji ili wenyewe wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huko Fety Media, kuwafanya na wao wasio watu wa kurukaruka leo kule leo kule, ni watu wa kufanya wakatulia majumbani kwao wakarelax kabisa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na pia niwatakie heri Wakristo wote ambao wanategemea siku zijazo hapo kwa kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Tunahesabu masaa tu kwa sasa, kwa congratulations for you kwa kufunga funga iliyo kamili kabisa. Mungu aendelee kuwa bless. Kitu kingine tu ni kwamba leo kuna habari kubwa ambayo nimewaletea bana, ni habari ambayo inamhusu msanii huyu kutoka hapa Tanzania, na si mwingine namzungumzia Harmonize. Kuna jambo kubwa sana ambalo amekutana nalo kama msanii, jambo la to be proud kwa kile kitu ambacho amekutana nacho msanii huyu pendwa kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Lakini pia tu inachotakiwa ni kwenda kumpongeza kutokana na mambo ambayo amekutana nayo kweli ni makubwa ambayo anastahili kwa kipindi hiki kutokana na ile ngoma yake ambayo imempeleka kunako. Siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye kuzungumzia kuhusiana na habari kubwa sana ambayo inamuhusu ndugu yetu Harmonize. Ni habari kweli inafurahisha na nini, lakini ndani ndani kuna mambo yake. Kwa cha msingi tufuatane nasi ili kwenda kuyajua mengi kuhusiana na hiyo habari. Bro, mambo vipi?
Poa poa, vipi kaka?
Safi kabisa. Kwa mtu ambaye anakufuatia kwa mara ya kwanza, angependa kujua unaitwa nani na vile vile wewe unahusika vipi hapa Fety Media?
Okay, mimi naitwa JR 60, ni mchambuzi wa habari hapa hapa Fety Media, lakini kikubwa tu niwakumbushe tu wana Fety Media ama mwanafamilia ambaye anataka kujiunga na Fety Media kusubscribe, na atabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na pia alama ya kengele itamjia ili aweze kuwa mtu wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Maanake akibonyeza alama ya kengele itamletea habari kwa urahisi kama message vile na ujumbe kabisa, yani na sauti nding, atajua kabisa hapa Fety Media kimehappen, ngoja niangalie kitu gani ambacho kinaendelea. Yeah.
Hapo hapo kwanza, unadhani kwa nini wasanii wa Bongo wanakuwa ni watu ambao baadhi ya wasanii wa Bongo wanakuwa na tabia za kuwa na jealous, kama mwenzangu kafanikiwa na hili basi anaanza kukunja?
Na imani ni upeo tu, au ni watu ambao wamekosa upeo. Yeah, wamekosa upeo wa kujitambua kwamba mwenzangu kafanya hivi. Kama unajitambua utajua kabisa mwenzangu kafanya hivi na mimi nifanye vipi ili nifike alipo yeye, ama nifanye vipi ili nimzidi. Ushaona? Ukishajua kitu kama hicho, ukiwa na upeo kama huo, ina maana utafika mbali sana. Lakini ukileta jealousy mwisho wa siku inakuwa ni haileti maana katika jamii, hata katika maisha yako. Utakuwa ni mtu wa kila siku kulalamika huku mwenzio anachanja mbuga.
Huoni hata pia na ule kutaji ukaribu na huyo mtu ili apate kukupa njia, bana mimi nimefanya hivi nifanya hivi, na yeye itasaidia kwa kuondoa nani baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vina happen katika industry ya masuala ya burudani.
Ya, pia ukaribu inasaidia kwa sababu ukaribu utakuongezea vitu fulani hivi, kwa sababu utakuwa unajiongezea yani kupata kitu fulani. Stopisha. Yeah.
Kwa upande wa ndugu yetu huyo Harmonize, kuna jambo kubwa ambalo limetokea. Kikweli limewafanya watu wengi wengi sana kupata kujua zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho wamekutana nacho this season.
Yeah, sema fresh sana kitu alichokifanya, mimi nampongeza.
Mengi sana ambayo yamemtokea ndugu yetu Harmonize, kweli watu wengi wamestaajabishwa, yani hawakutegemea kabisa kama anaweza akakutana na kitu ambacho kimemkuta.
Yeah, si unajua ukiangalia Harmonize saizi ni mtu ambaye anazungumziwa sana kwa ukubwa. Ushaona? Na naweza nikasema amepata kama zari hivi, kwa sababu sio kitu kidogo ndugu yangu. Alichokipata sio kitu kidogo. Hiyo ni kama zari, ushaona? Yeah, na imani atafika mbali sana akiendelea hivi hivi, kwa sababu yani mimi namuombea sana kwa Mungu, na watu wengi sana wanamkubali kwa sababu ni msanii ambaye anaelimisha jamii, anatoa vitu vyenye ujumbe. Yeah, atafika mbali sana.
Pengine kutokana na meetings hapa na pale za kukutana na watu tofauti tofauti wakubwa wa serikalini na wengine sio serikalini, kimemwadi volume kufikia hapo ambapo amefikia.
Yeah, unajua sometime hata ushauri, ukipokea ushauri kwa wakubwa, ushaona, itakusababishia hata mwenyewe. Kwa mfano ukiwa unashinda na vijana tu, vijana watakwambia toa ngoma za namna hii. Lakini ukiwa unashinda na wakubwa, Kwa hiyo utagundua hata wakubwa wenyewe wanataka nini.
Wanataka nini?
Kwa hiyo hiyo hapo inaweza kukusaidia, unajiongezea mashabiki wengi. Asilimia nyingi ya wasanii wa Bongo na wasanii vijana, sio wazee.
Watu ambao wamewazunguka wa ushauri ni vijana wengi.
Yeah. Yeah, kwa hiyo Harmonize anakaa na wazee na ndio maana anapata ushauri mkubwa na ndio maana anazidi kuwa namba moja kwa sababu kitu hicho kinamsaidia, kwa sababu wale mashabiki wengi sana vijana ambao hajawapata, yeye anawapata.
Yaani in short ni kwamba ni mtu ambaye anajua kucheza na 50-50, huku 50 vijana wamemzunguka watamshauri bwana, tunahitaji ngoma ya kubang nayo club, na huku unakuta pia kuna wazee wa makamo na nini, na wenyewe wanahitaji kufurahia muziki wake mzuri. That's it.
Yeah. Hiyo umeongea kitu kikubwa sana, na hata ukiangalia kuna nyimbo fulani hivi waga anaongea yani za ujumbe kweli, yani anawasilisha ujumbe, yani kitu fulani kimetokea yeye anakiwasilisha, ushaona. Kitu fulani kimetendeka hivi na hivi, ushaona. Yeah, ni mtu ambaye anamkubali na ndio maana viongozi wanamkubali na watu wengine wanamkubali, sio viongozi tu, sio watoto, sio wakubwa, wote konde. Ushaona, yeah.
Pia tumeona Mama Samia ni mtu ambaye anazidi kuwapa kipaumbele sana wasanii, au unaweza kuzungumzia sekta nzima ya burudani, amezidi kuishika mkono. Na pia unaona wewe nani kwa hiko kitu ambacho kifanya mama yetu mpendwa kabisa, rais wetu, kinazidi kufanya kupushi muziki wa Tanzania kuzidi kukua.
Yeah, ni kitu kikubwa kinazidi kupushi kwa sababu yule pale ni mtu mkubwa, ushaona. Na naweza nikasema ni kiongozi wetu, ni kiongozi ambaye anatuongoza. Kwa hiyo anawasupport vijana wengi, sio Harmonize tu, hata wakina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Kiba, wote wanasapotiwa. Kwa hiyo muziki ndio maana unazidi kukua day after day, ushaona? Yeah, umeona makamu wa rais amekuja mwenyewe playlist, ameangalia pale ya Tanzania, Afrika kuna wasanii wengi. Ya, ni ngumu sana mtu kutoka Marekani mpaka anafahamu wasanii wetu, alafu ni mtu mkubwa, ushaona? Yeah, ni kitu kizuri sana.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba na Single Again na yenyewe imefanya azidi kuwa moto na watu wazidi kumuelewa.
Ah, wewe mwenyewe si unaona Single Again inavyo trend mtaani? Single Again, yani upite nyumba mbili tatu Single Again, I'm single, ushaona? Mpaka Nigeria huko.
Lakini kwa
Japokuwa kuna watu wakasema oh, si Davido alivyotoa nani kwamba Harmonize atazima, lakini bado kwamba eti albamu ya Davido inaweza ikazima hata Harmonize asiende huko nje, lakini bado Harmonize anazidi kupeta. Yeah.
Lakini ndio huyo aliyekuwa kwamba mama, kuna post yake alikuwa ameonyesha kwamba nani Harmonize huyo huyo ambaye aliimba Mtuziko Wote, lakini pia huyo huyo pia ndo anaimba nyimbo ya I'm a Single Again. Unadhani kwa nini aliachia ile nanilio ile Insta story baada ya kutoa nyimbo yake ya Single Again?
Nani?
Yeye mwenyewe Harmonize.
Ah, sio shida, na ndio maana nakwambia anaelimisha jamii kwamba kuna kipindi utapitia maisha ambayo wewe mwenyewe utahisi kama hapa ndo nishafika.
Tegemee
Lakini kuna kipindi pia utapitia single, ina maana usi show off kuonesha watu kwamba ipo hivi na hivi.
ni somo ambayo anatupa kwamba kuna season ya hii msimu huu na huu na huu.
Ya, ni kipindi tu ambacho kila mtu lazima apitie, na kwa mwanadamu wa kawaida kupitia ni cha kawaida, na ukiwa mtu mzima lazima hivyo vitu vipitie kwanza. Ni wachache sana ambao hawajapitia, na ni bahati kubwa sana usipopitia hivyo vitu, jijue kwamba wewe ni mtu mwenye bahati. Ya, kwa sababu kama umepitia tu mapenzi tu ya furaha, hujapitia mpaka kuwa single, hujapitia kuumizwa, mshukuru Mungu.
Mpaka
Yeah.
Lakini pia tumeona sasa hivi kwa mapenzi upande wa vijana wengi sana tunalia, tofauti na wazee wetu wa nyuma kidogo, wao kwenye mapenzi kidogo mapenzi yao hayakuwa moto moto sana, na inafikia hata sasa mpaka watu wanauana kwenye mapenzi, tiliana sumu, wengine kupigana pigana. Wazani sosi ni ipi
Shida ni utandawazi tu, unajua sometimes mara simu hizi nini zinahusika sana kuharibu sana mahusiano, ujue simu. Ndio maana nakwambia kila mtu ashike simu yake. Unaonaga zile kauli zile sasa zinatumikaga, yeah. Tatizo ni utandawazi na simu sometimes na zenyewe tofauti na zamani. Zamani ujue mtu kumfumania mtu ilikuwa kipengele.
mpaka mbananishe kwa vichochoroni?
Yeah, hadi uambiwe yani ucholeshwe sana, lakini sasa
Maana sasa tunaona mpaka mtu anakuletea nani bahasha yake ndani katika nyumba mnaoishi nyinyi, anakuletea humo ndani.
ndio kipengele kinaanzia hapo ndugu yangu. Kikubwa tu ni wakumbushe tu watazamaji wa Fety Media kusubscribe hapo chini. Wasubscribe ambao bado hawajasubscribe wataendelea kupata habari nyingi sana. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante kabisa kabisa. Basi ndio hayo ambayo tulikuwa nayo siku ya hii ya leo Fety Media. We about to celebrate Easter, siku ya Pasaka pale. Kwa kitu cha msingi tu ukitaka kucelebrate Pasaka iliyo nzuri kabisa yenye utulivu, kusubscribe ili upate habari moto moto. Kama unajua kesho kutakuwa na habari moto moto siku ya Pasaka. Ni kitu cha kusubscribe, kutani on notification, unapata habari zetu tukiwa live sehemu mbalimbali. Kesho kuna bonge la surprise ambayo tutafanyia wapenzi wetu wa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante sana. Nataka namba.